Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Kwa majina naitwa Marcelina Martin Lubuva, ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Sokoine. Nipo hapa SUGECO kama bibi shamba kwa muda wa miaka 3 sasa, kuanzia mwaka 2019. Nimekuwa hapa nikifanya shughuli tofauti tofauti. Kwanza kabisa ku supervise demo farms kwa ajili ya kukusanya data, kufanya research. Pili, nimekuwa na vijana kutoka sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kuwajengea uwezo waende kufanya kilimo biashara. Tunawapata kutoka katika wanaokuja katika field practical kutoka vyuo tofauti tofauti. Chuo cha kwanza ni SUA, chuo cha pili ni UDSM, kuna vyuo kutoka hizi diplomas za agriculture tunakuwa nao. Watu wa pili ambao tunakuwa nao hapa kwa ajili ya kuwajengea uwezo ni wahitimu kutoka TAESA, Tanzania Agriculture Employment Service, iliyopo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Wametuletea vijana wengi ambao ni kwa ajili ya kuwajengea uwezo, kuwafundisha kilimo biashara na ili wakakifanye zaidi. Nimekuwa nao katika kuwafundisha namna bora ya kulima mazao tofauti tofauti kibiashara, ikiwemo nyanya, hoho, maharage, mahindi na mazao mengine mengine. Pia tumewafundisha jinsi ya kufunga mifumo ya umwagiliaji, drip irrigation kama mnavyoona. Wamekuwa wakijifunza na wakifanya mara kwa mara, kwa wamekuwa na uwezo. Wamefundishwa pia jinsi ya kujenga screen houses kama mnavyoiona, ni kwa ajili ya teknolojia, kuongeza teknolojia kwa ajili ya kilimo biashara. Pia vijana hao wa TAESA tumewafundisha jinsi ya kufundisha wakulima tofauti tofauti ambao tunapata training kwa ajili ya kuwatrain watu. Tumepata juzi kufundisha vijana 400 kutoka SETI ambao tumewafundisha kilimo bora cha pilipili ya Loleza ambao tunaipromote hapa, na pia vijana wengine wamepata kazi kutoka sehemu tofauti tofauti, wadau tofauti tofauti ambao wanataka wataalamu, na wengine wameenda intern nchi za nje kwa ajili ya kuendelea kujiongezea ujuzi. Mwitikio wa kilimo kwa vijana umekuwa ni mkubwa kwa sababu vijana wengi tunataka kilimo chenye teknolojia, hatutaki kuhangaika siku nzima upo umeshika jembe siku nzima unamwagilia. Hapana. Kwa hiyo mwitikio umekuwa mkubwa kwa sababu ya hizi teknolojia. Watu wanaona anafunga mfumo wa drip, atafungulia baada ya nusu saa ipo zake, anafanya jambo jingine, anafunga, anaendelea, atalima kwenye screen houses, hamna jua, hamna mvua. Na pia mwitikio mwingine umekuwa mkubwa kutokana na tunawafundisha jinsi ya kulima zao lenye soko, zao ambalo linahitajika vizuri sokoni. Kwa hiyo vijana wameitikia kwa sababu wanaona nikilima hoho ndani ya miezi 3 nitapata hela fulani, nikilima nyanya ndani ya miezi 3 nitapata hela fulani. SUGECO kwa kuangalia changamoto ya ajira kwa vijana, kwa kuangalia pia changamoto ya masoko kwa wakulima, iliamua kuja na mfumo rasmi ambao unaitwa Kizimba Business Model, ambao mfumo huu ni tunatengeneza blocks kwenye mashamba ambao mwanakizimba ambaye ni kijana atapata block yake ambayo ina eka 3, atalima lile zao. Baada ya hapo, SUGECO imeshatafuta soko kwa ajili ya kuuza hayo mazao. Tumetafuta soko la Loleza au habanero au pilipili mbuzi mwendo kasi, ambao tumeshapata soko lake la ndani ya nchi na nje ya nchi. Ndani ya nchi tumewapata wadash ambao wenyewe wanatengeneza chills, wana process, kwa hiyo watanunua hizo pilipili kwa bei ya kilo shilingi 700. Pia tumepata soko la nje Egypt, ambao pia tuta export hiyo pilipili ambao ni grade 1. Kwa hiyo baada ya kuvuna, kijana atasort zile ambao ni grade 1 zitakuwa exported nje, zile ambazo ni grade la pili na tatu zitaenda kwa ajili ya processing. Mbali na hivyo pia tumefanya trial ya hii Loleza. Tulifanya trial ya eka 1.5, tukapanda Loleza, tukaisimamia vizuri, tukavuna, ambao tumepata tani 18 mpaka sasa hivi. Tumeuza kwa masoko tofauti tofauti, tumeuza kwa soko la ndani Ambao hapa Morogoro tumeuza ni bei inalingana na soko, na pia tume export Germany pamoja na Egypt. Vijana hawa wa TAESA ambao tumekuwa nao kwa muda wa mwaka mmoja ndo waliotumika kufanya trials au research ya haya mazao nilowaambia, loleza, yellow maize na soya, na ndio hao hao tutakuja kuwatumia pale ambapo kizimba kitaanza rasmi. Watatumika kama ma extension officer kwa sababu watakuwa tayari wana experience na wanajua nini wanaenda kufanya. Mfumo huu wa kizimba utasaidia sana kupunguza ajira kwa vijana wanaohitimu vyuo tofauti tofauti. Pia utapunguza sana changamoto ya masoko, kama tulivyosema tumeshawatafutia masoko. Kwa hiyo vijana wengi tunawaita katika kuingia katika mfumo huu kwa ajili ya kujipatia ajira na kupunguza changamoto za ajira. Asante.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.